Naam, kiu kubwa ya wanasimba ilikuwa ni kumwona Keisali Manzoki akikipiga kama mchezaji wa klabu ya Simba. Siku ya jana mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa Coastal Union dhidi ya klabu ya Simba, ambapo klabu ya Simba imeibuka na ushindi wa bao 1. Keisali Manzoki alipofuatwa na baadhi ya vyombo vya habari na kuhojiwa, alizungumza kwamba yeye ni mtoto wa Simba, yeye ni mwanachama wa klabu ya Simba, na alizungumza kwamba atasema mambo mengi sana kuhusiana na klabu ya Simba, huku baadhi wakianza kunyosha vidole ya kwamba hii ni propaganda kama propaganda zingine ama ni siasa za kimichezo. Ikumbukwe ya kwamba klabu ya Simba ina uchaguzi na hivyo kaletwa Manzoki ili watu wapate sehemu ya kupenyea. Je, kuna ukweli wowote ya kwamba Manzoki sasa ataanza kukipiga ndani ya klabu ya Simba, huku taarifa zaidi zikidaiwa kwamba Manzoki ana mkataba na timu yake ya China ambao mkataba huo utaisha mwaka 2023 mwezi wa 8. Maoni yako ni yapi? Manzoki ameonekana ndani ya dimba la Mkapa na kama ambavyo namuona katika hiyo video akisalimiana na baadhi ya mashabiki waliokuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Maneno yamekuwa ni mengi kwelikweli. Tusubiri kuona klabu ya Simba inatoa ufafanuzi gani kuhusiana na sakata la Keisali Manzoki, mchezaji ambaye amekuwa akihusishwa sana na klabu ya Simba. Dondosha maoni yako kwenye comment section.